Mbunge wa jimbo la Chumbuni Ussi Salum Pondeza amesema ataendelea kushirikiana na serikali katika kuhakikisha wanatatua changamoto zinazojitokeza katika jamii ili kuwaletea maendeleo wananchi wa Zanzibar. Ameyasema hayo mara baada ya kukabidhi msaada wa vitu mbalimbali kwa skuli ya Hasnuu Makame iliyopata maafa ya kuungua moto bweni la wanafunzi wa kike hivi karibuni.
Nimekuja hapa ni kwa ajili moja tu, baada ya kuguswa na tatizo ambalo limetokezea katika shule yetu hii, katika dakhalia ya wanawake katika hii shule ya Hasnuu Makame. Kwa hivyo baada ya kuguswa na nikaona na mimi kile ambacho naweza na mimi nikasupport. Niko hapa kwa ajili ya ushirikiano wangu mimi kama Mzanzibari, lakini kama binadamu mwingine yoyote ambaye na mimi pia linaweza kunitokezea swali kama hili. Kwa hivyo nikasema kwa sababu ya uwezo wangu na mimi nije niwaguse mkono. Lakini na jambo ambalo nalifurahia baada ya kuambia wenzangu wa Wizara ya Elimu kuwa katika moja ya matatizo ambayo mmepata, basi na mimi nahitaji niwashike mkono ili na mimi niwe sehemu ya Wizara ya Elimu kama tunavyoshirikiana kwenye mambo mengine, lakini na hapa nikaona nije niungane nao. Sisi tupo kama viongozi wao na tupo kwa ajili yao, na tunawahakikishia waondoshe yale kama labda wana mawazo kuwa baada ya kuwakuta hili watarudi nyuma. Hapana, sisi tupo, lakini serikali yenu ya Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi inahakikisha na inafuatilia hatua moja baada ya nyingine, na sisi tuko hapa kwa ajili hiyo. Tunamwakilisha yeye kwa sababu yeye ndio kiongozi wetu wa juu ambaye anatupa maelekezo nini tufanye. Kwa hivyo, na kubwa kwa wanafunzi lazima mcool down, na Mwenyezi Mungu atawajalia inshallah. Wanaoelekea kwa mitihani, mimi naamini mkirudisha akili zenu, mawazo yakiondoka tulikotoka, tufanyeni vizuri na inshallah Mungu atawasaidia. Asante.
Akipokea msaada huo, mkurugenzi wa idara ya elimu maandalizi na msingi kutoka Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali Zanzibar, Fatma Mode Ramadhan, amepongeza juhudi zinazochukuliwa na mbunge huyo kwa kuisaidia Wizara ya Elimu katika masuala mbalimbali ya elimu ndani ya jimbo lake na nje ya jimbo lake. Bakari Mohamed Ali ni mwalimu mkuu wa skuli ya Hasnuu Makame, amesema baada ya kutokea tatizo hilo waliwaruhusu wanafunzi kurudi nyumbani, ila kwa sasa wamesharejea na wanaendelea na masomo yao vizuri.
Tatizo limetokezea siku ya tarehe 12 usiku wa tarehe 12 mnamo milango ya saa 1:30, na inakadiriwa kwamba ni shoti ya umeme, chanzo chake ni shoti ya umeme. Tatizo kikweli lilikuwa ni kubwa, na sio lilikuwa ni kubwa kwa sababu bweni letu la kina mama limeungua sehemu ya juu yote, hakubakia kitu hata kimoja. Na hasara ilikuwa ni kubwa, vifaa vya wanafunzi vingi vimo vimeteketea vyote kwa ujumla, vimebakia vichache tu ambavyo wanavyo wenyewe vinasaidia. Na waathirika wakubwa ni wa vijana wa form 2 na form 4, ingawaje walikuwemo vijana wa form 5 wachache na form 1 wachache, lakini janga hili kwa ujumla limewafika vijana wa form 4 na form 2 ambao tunatarajia mwisho wa mwaka huu watakuwa na mitihani. Lakini hata hivyo tunashukuru sana viongozi wetu kuanzia ngazi ya wilaya hadi taifa, tumeshirikiana kwa karibu mno katika kuhakikisha kwamba tunanusuru maisha ya vijana, na alhamdulillah vijana wote wamepona, hakuna hata mmoja aliyeathirika. Tunasema hakuna aliyeathirika hata kidogo, wote wazima. Baada ya hapo tumepata maelekezo kutoka kwa viongozi wetu wa juu kwamba watoto warudi nyumbani, wamerudi nyumbani, wamepumzika siku mbili tatu, angalau warudishe moyo kidogo na wazazi wawaone. Wamewaona, wamerudi. Sasa tunaanza mapambano, na alhamdulillah tumeanza kuanzia Jumatatu, tunaendelea vizuri na tunatarajia sana kwamba mambo yatakuwa mazuri biidhnillah.
Nao baadhi ya wanafunzi wa skuli hiyo wamewapongeza viongozi mbalimbali waliojitokeza kwa ajili ya kutoa misaada yao. Hivyo amewaomba wadau wa maendeleo kutoa misaada yao ili waweze kufikia malengo yao ya kusoma kwa bidii.
Nimesimama hapa kwa niaba ya wanafunzi wenzangu juu ya kupeleka shukrani na pongezi kwa Mheshimiwa Pondeza ambaye ni mbunge wa jimbo la Chumbuni juu ya msaada wake ambao ametuletea katika skuli yetu ya sekondari Hasnuu Makame Kwani sote tunafahamu juu ya janga ambalo skuli yetu ya sekondari Hasnuu Makame limetupata, na kupitia msaada huu inaonyesha dhahiri kwamba hili janga halikugusa wanafunzi, walimu tu peke yake, bali hata viongozi wetu kuanzia wilaya, mkoa hadi ngazi ya taifa pia wameguswa na hili janga. Hivyo kupitia msaada huu inaonyesha dhahiri kwamba viongozi wana mashirikiano ya dhahiri na sisi wanafunzi pia na walimu juu ya kukuza sekta ya elimu, na tumwahidi tu Mheshimiwa Pondeza kwamba kupitia msaada huu basi wanafunzi tutajitahidi sana kurudi katika hali ya zamani na kufanya juhudi juu ya swala zima la kutafuta elimu katika hali na mali kama ilivyo lengo la wanafunzi kuwepo hapa katika skuli ya sekondari Hasnuu Makame. Na pia Allah mjaze heri na kumzidishia moyo wa kuendelea kutusaidia sisi na pia wanafunzi wengine ama viongozi wenzake ambao watapatwa na janga kama hili ama janga jingine. Na pia tuzidi kuwaomba viongozi ama sekta nyingine binafsi ambazo zimejaliwa uwezo wa kutoa misaada, basi walione hili janga ambalo Hasnuu Makame limetupata, ili tuweze wanafunzi kurudi katika hali yetu ya kawaida na kukuza elimu katika nchi yetu ya Tanzania na Zanzibar kwa ujumla.
Msaada uliotolewa na mbunge huyo ni pamoja na magodoro, mashuka, kanga, chakula ambavyo vitatumika katika kambi hiyo. Kutoka Kibuteni, wilaya Kusini, mkoa Kusini Unguja, Ahmed Abdullah, Zanlight TV, Zanzibar.